Asifiwe. Bwana asifiwe. Ninachukua nafasi kuwasalimu nyote kwa jina la Yesu. Ni Jumapili nyingine nzuri ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya ibada na kumwabudu yeye. Ni mwendelezo, ni sehemu ya pili ya ibada ya kwanza. Nichukue nafasi hii kuendelea kukaribisha kwenye ibada ya kwanza, na ni sehemu ya kwanza ya ibada ya pili. Sehemu ya pili ya ibada ya kwanza na ni sehemu ya kwanza ya ibada ya pili. Hivyo bado nakuhitaji tulie, lakini ibada ya pili na sehemu ya pili ya ibada ya kwanza na sehemu ya kwanza ya ibada ya pili ni shule ya wanafunzi. Ni shule ya wanafunzi. Ni kipindi kizuri kwa ambao wale ni wageni kama wapo. Ni kipindi ambacho tunapenda kuuliza maswali ama kuulizwa maswali, kuuliza sehemu yote ambayo huijui na kuifahamu vizuri kulingana na somo linalokuwa lipo mbele yako. Inawezekana kuna kitu ambacho unakuwa hujakielewa vizuri, muda mzuri wa kuuliza. Inawezekana kuna kitu ambacho hata mwalimu amezungumza lakini unasema Roho Mtakatifu amekufunulia kwa jinsi nyingine pia. Ni wakati mzuri pia wa kuchangia. Kwa hiyo kipindi kizuri cha kuzungumza kulingana na Roho Mtakatifu anavyosema na wewe ndani mwako. Sasa basi niendelee kukaribisha na uwe tayari kushiriki kipindi cha shule ya wanafunzi. Hebu naomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ni Jumapili nyingine mpya kabisa hatujawahi kuwa nayo tangu tumetoka katika ulimwengu huu. Lakini leo umetupendelea, umetupa nafasi hii ya kuendelea kujifunza neno lako. Ninainua kipindi hiki cha shule ya wanafunzi mbele zako. Wewe Mtakatifu, ndiye mwalimu wa kweli, tunakualika sasa ukatuhudumie. Tutayasoma maneno yako matakatifu, lakini kama wewe Mungu hutahusika, itakuwa ni kazi bure. Lakini nakushukuru kwa sababu ulisema kwamba unakusanyika wawili watatu kwa ajili ya jina lako, wewe upo. Asante kwa sababu utatupitisha katika neno lako na tutakwenda kuelewa vizuri asubuhi ya leo. Naendelea kujiweka watu mbele zako mimi kwa zamu yangu ambayo nilipo kusema maneno yako mbele ya watu wako, nisaidie kusema kwa uaminifu. Tawala akili yangu na ufahamu wangu, na kinywa changu Bwana kitawaliwe na wewe, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Somo ni Kristo anamrudisha Petro. Kristo anamrudisha Petro. Jumapili iliyopita ilikuwa ni Kristo awahudumia wanafunzi. Wiki iliyopita ilikuwa ni somo ambalo Yesu aliwahudumia. Kuna kipindi fulani katika historia ya Biblia Yesu aliwaosha miguu wanafunzi, aliwatawaza miguu yao, na akawa na maswali kidogo katikati yao kwamba kwa nini mimi, kwa nini sisi tusifanye kwako? Lakini Yesu alifanya, ndani yake kukawa na mafundisho mazuri sana kwamba kwa nini aliwaosha miguu. Wiki iliyopita tukajifunza kwamba Yesu aliwahudumia, kwa maana nyingine aliwatengenezea kifungua kinywa. Kifungua kinywa. Aliwatengenezea kifungua kinywa. Labda kwa hali ya kawaida, katika maisha ya kawaida, nani anayehusika kutengeneza kifungua kinywa katika majumba yetu? Baba, mama, nani? Nani anayehusika kweli katika ile uhalisia katika nyumba zetu za kawaida? Mama. Na sisi tunayo majibu. Kwa kweli wakati mwingine mama na baba bado wamelala, si kweli? Unakuta binti afanya nini? Ametengeneza. Yaani ni watu, ni kazi ambayo inafanywa na watu tuseme wa nafasi ya chini katika familia. Naweza nikasema hivyo. Mama hawezi kuinuka kwenda kuwasha jiko asubuhi na kupika chai wakati binti amelala au binti wa kazi amelala. Kwa hiyo ni kazi ambayo unaweza ukaiona kwamba ni kazi kama si lazima afanye mtu wa cheo kikubwa ndani ya jamii. Lakini Yesu aliamka, alitengeneza kifungua kinywa asubuhi. Wale wanafunzi walikuwa kama saba wakivua samaki, Wamechoka, hawajapata chochote katika ile shughuli na hawana kitu chochote, wanababaika kwa nini hatukupata usiku mzima, na kiutaratibu samaki wanavuliwa usiku. Hawakupata, wameshuka ufuoni mwa bahari. Yesu anawaambia fuateni kifungua kinywa pale, ametengeneza tayari. Yesu alikuwa na utaratibu wa kujishusha sana, lakini hakuwa anajishusha kwa sababu ya kujishusha, lakini ndani yake alikuwa anatufundisha vitu. Nafikiri hilo tumejifunza wiki iliyopita na sikuwa kuja, lakini nafikiri hilo tumejifunza kwamba Yesu alikuwa anatufundisha jinsi anaweza kufundisha unyenyekevu, kunyenyekeana, kushuka pia, kwamba akawahudumia wanafunzi wake, na alipowahudumia wakajisikia burudani, wakajisikia kwamba kumbe bado Yesu yuko pamoja nao. Lakini leo tunataka kuangalia Kristo anamrudisha Petro. Anamrudisha kutoka wapi? Anamrudisha Petro kutoka wapi? Naomba tuwe pamoja kwa muda mfupi sana ambao Bwana Yesu anatupa. Tuangalie anamrudisha kutoka wapi huyu Petro, mstari wa 26. Mkurugenzi msaidizi wa vijana, naomba usisahau kazi yako, njoo hapa tusaidie kusoma Biblia. Kama haupo basi yote yale atakuja kusaidia. Kristo anamrudisha Petro. Yohana sura 21 mstari wa 15 mpaka 25. Lakini kabla sijasoma hayo maandiko, nataka tumwangalie Petro kwa kifupi. Nataka tumwangalie Petro. Huyu Petro ni nani? Nataka tuone kwamba alikuwa wapi mpaka Yesu anataka kumrudisha, anamrudisha. Kabla tujaenda kusoma, nataka kumwangalia Petro. Petro ni nani na alikuwa wapi? Nani anamrudisha? Sasa kabla tujasoma maandiko, naomba tuanze tu kumwangalia Petro alikuwa nani. Hebu tusome kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 na mstari na sura ya 10 mstari wa 2. Tuangalie kwanza Petro ametokea wapi? Petro, Mathayo sura ya 4 mstari wa 18 na sura ya 10 mstari wa 2.
Mathayo sura ya 4 mstari wa 18. Tasoma katika jina la Yesu. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi.
Tunataka tuanzie hapo. Hebu soma sura ya 10 mstari wa 2.
Mathayo sura ya 10 mstari wa 2. Na majina ya hao mitume 12 ni hawa: wa kwanza Simoni aitwaye Petro, na Andrea nduguye, Yakobo na Zebedayo, na Yohana nduguye.
Asante, asante, unaweza kuendelea kusoma. Lakini nataka kuanzia hapo kwamba Petro alikuwa ni mvuvi wa samaki na alikutwa akivua samaki katika bahari ya Galilaya. Huko ndiko alipokuta anavua, na Biblia inasema kwamba alikuwa na ndugu yake Andrea, walikuwa ndani ya mtumbwi wa nini? Wakivua. Kwa hiyo kazi yake ya kwanza na huko alipokutwa ni katika shughuli ya uvuvi. Na alikuwa, kusoma katika sura ya 10, sema pia anasema kwamba wa kwanza. Kwa hiyo Petro alikuwa ni mwanafunzi, ni wa kwanza kuitwa kama mwanafunzi, wanafunzi wa Yesu. Kwamba kwanza alikuwa ni mvuvi, pia alikuwa ni wa kwanza kuitwa katika nafasi ya kuwa ya wanafunzi wa Yesu. Na alipokutwa pale katika Mathayo sura ya 4, alipokutwa pale akaambiwa, acha nifuate mimi na nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Petro hakubisha, Biblia inavyosema, hakuanza kujiuliza maswali na kumuuliza maswali yule aliyemuita, lakini mara moja aliacha vyote pamoja na ndugu yake Andrea, watoto wao walikuwa watoto wa Yohana, wakaacha vyote wakamfuata Yesu na wakawa katika listi ya wanafunzi wa Yesu. Si hiyo tu, nataka tumwangalie Petro jinsi alivyo. Tusome katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 Hebu tusome sura 16 mstari wa 3, 13, hebu soma kwa spidi sana. Sorry. Yohana 1 mstari wa 42, sorry. Yohana 1 mstari, Yohana wa kwanza mstari wa 42. Kwamba Petro kabla ya kuitwa Petro alikuwa akiitwa Simoni. Simoni ndio jina lake la asili. Na hilo lilikuwa ni jina lake alilopewa na wazazi wake kwa makusudi na mtazamo wa wazazi. Wakamwambia wewe utaitwa Simoni, kama jinsi ambavyo mimi naitwa Julius, wewe unaitwa Petro, si unaitwa nani, kila mtu anaitwa anavyoitwa, ni kwa mapenzi ya wazazi wake, kwa wamekupa hilo jina. Inawezekana ina maana kabisa ndani yake. Sasa Simoni aliitwa Simoni na wazazi wake akina Yohana na mama yake na mkewe. Lakini Yesu alipomwita na kumpa jukumu maalum, akampa jina linaloambatana na jukumu alilopewa, akamwambia sasa wewe utaitwa Petro. Sasa tunataka kuangalia Petro alikotoka na akaishia wapi, ndipo Yesu akaenda kumtoa huko. Tunataka kuangalia hicho kitu. Kwa hiyo akapewa jina anaitwa Petro. Hebu soma basi kitabu hicho. Yohana 1 mstari wa 42.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 42. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
Akapewa jina la Petro, kwamba Petro maana yake jiwe, mwamba, kwamba katika hilo jiwe, ukisoma katika kitabu kingine cha Efeso kule anasema kwamba katika hilo jiwe, katika mwamba huo nitajenga kanisa langu litasimamishwa pale, kwamba katika hilo jiwe ambalo ni mwamba, kanisa langu litajengwa. Kwa hiyo alipewa majukumu kwa ajili ya kanisa, na ilikuwa ni agizo pia kwa ajili ya mitume watakaoambatana naye kwamba kazi ya wokovu itajengwa katika misingi ya mitume na manabii, ambao Kristo Petro mwenyewe ndio kiongozi. Kwa hiyo tunaona kwamba alipewa jina la Petro kwa makusudi kabisa ya kazi ya Mungu. Tuangalie tena, unaweza kusoma baadaye kwa ajili ya mlango na kutoa maandiko Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka 18, tutasoma wakati wako kwamba inafafanua sana habari ya hilo jina la Petro, kwa nini hilo jina la Petro lilikuja kujaje kwake. Lakini hebu tuangalie pia huyo Petro alipopewa jina la Petro na akaonekana kweli katika wanafunzi, katika nafasi yake kama wanafunzi, alifanya kazi ambayo Mungu Yesu alikuwa anataka aione kwake. Nasema wakati mwingine alikuwa ni kimbelembele, wakati mwingine Yesu alikuwa akihitaji kuzungumza vitu vya nyeti zaidi, alikuwa akimtoa Petro, wakati mwingine pamoja na Yohana anakaa pembeni, wanaelezana mambo ya msingi. Lakini wapo wanafunzi 12, lakini kwa nini alikuwa anawachukua hao wachache? Kwa sababu alikuwa na vitu ambavyo ameweka ndani mwao vya tofauti. Lakini huyu Petro tunamuona baadaye alimkana Yesu. Hebu tusome kitabu cha Luka sura ya 22. Soma kwa spidi kali kwa sababu ni maandiko marefu kidogo. Nataka tumwangalie Petro kwanza. Yeyote ambaye amepata nataka kusomea kuanzia mstari wa 58 mpaka 62. Nasoma kwa spidi kali kidogo.
Luka sura ya 22 mstari wa 54 mpaka wa 62. Kusoma katika jina la Yesu. Wakamkamata wakamchukua wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, na Petro alifuata kwa mbali. Na walipokwisha washa moto katika tarudia. Na walipokwisha washa moto katika ya kiwanja, waliketi pamoja naye, Petro akiketi kati yao. Ndipo mjakazi mmoja akamwona ameketi mwangani, akamkazia macho akasema, na huyu alikuwa pamoja naye. Akakana akisema, e mwanamke, simjui. Baadaye kitambo mtu mwingine alimwona akasema, wewe nawe u mmoja wao. Petro akasema, e mtu, si mimi. Halafu yapata saa moja mtu mwingine alikaza akasema, hakika na huyu alikuwa pamoja naye, kwa kuwa yeye pia ni Galilaya. Petro akasema, e mtu, sijui usemalo. Na papo hapo alipokuwa katika kusema, jogoo aliwika.
Bwana katika kusema, Bwana akageuka akamtazama Petro. Petro akalikumbuka lile neno la Bwana jinsi alivyomwambia, leo kabla hajawika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi.
Akalia kwa majonzi. Akalia kwa majonzi. Kwa hivyo ilikuwa kipindi ambacho Yesu alikuwa ameenda msalaba, kwa njia ya msalaba. Na Yesu ameanza kusukwasukwa na kusumbuliwa. Petro akamkana Yesu. Niulize swali ambalo nataka tuzungumze kama darasa. Wewe unafikiri kwa nini Petro alimkana Yesu mara tatu? Tuzungumze kama darasa. Nimesema hii ni shule ya wanafunzi. Hebu tuzungumze. Unafikiri kwa nini Petro alimkana Yesu? Hello. Karibu. Mbele ya mzee kiongozi.
Petro alimkana Yesu, lakini sio kwamba kumaanisha kwamba Petro alikuwa anamchukia Yesu, lakini Petro kwa hali ya maisha ya kawaida alikuwa analinda maisha yake na yeye kwamba asiuawe.
Kwa hiyo alikuwa analinda maisha yake, lakini hakumkana.
Alikuwa na upendo na Yesu, ndio maana alienda pale aweze kuangalia jinsi Yesu anavyoanza kulia.
Okay, swali langu ni kwamba kwa nini Petro alimkana Yesu? Asante sana, Mungu akubariki. Mzee kiongozi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Sitofautiani sana na yangu, lakini naweza kusema kwamba Petro alikuwa na hofu kwamba akiunganishwa na Yesu, yale ambayo yanampata Yesu na yeye ingempata. Lakini pia Biblia inasema Mungu uliangalia neno lake kulitimiza. Yesu alishasema kwamba ila atakutana mara tatu. Kwa hiyo hii ilikuwa lazima nabii utimie kwamba amkane.
Ingawa sio lazima iwe Petro.
Alikuwa ameambiwa kwamba atakutana mara tatu kwa sababu alirudi.
Okay.
Kwa hiyo hayo mawili, Petro alikuwa anahatarisha maisha yake, ili kwa alishasema ili itimie.
Okay, asante, asante. Unawezekana uko na jibu jingine pia, lakini nataka tuchukue muda kwamba ilifikia kipindi ambacho Yesu Petro aliogopa kama alivyosema pale, alihofu juu ya maisha. Alihofu. Lakini kwa ndani sana ukimwangalia, hata Yesu alipomtazama alisikitika sana, akalia kwa majonzi. Kwa nini alilia kwa majonzi? Alikumbuka jinsi ambavyo Yesu alisema na nia yake ya ndani ni nini, na kitu gani ambacho Yesu amekiweka ndani mwake alikiona wazi. Kwa hiyo akajuta, akasikitika kwamba kwa nini mimi. Kwa hiyo na ukifuatilia Yesu, Petro hakujitenga baada ya kuona kwamba amegundua kwamba amemkana Yesu, lakini aliendelea kuwa pamoja naye hata asubuhi yake alifuatilia siku ya tatu ya asubuhi, kwa ajili ya siku ya tatu alifuatilia habari za mwili wake kuona kama kweli Yesu yupo ama hayupo. Tutaangalia hapa baadaye kidogo. Kwa hiyo Petro alikuwa na hofu na akaogopa. Kwa nini hiyo hofu iliendelea, ilikuwepo sana kwake? Na tutazungumza baadaye. Lakini kwamba kilichochukua nafasi kubwa ni kwamba ule mwili ulijaa hofu. Ule mwili uliangalia mazingira ya kawaida ambayo inawezekana hiyo hali ukaipa nafasi kama mwanadamu. Ukiangalia kabla hajaenda Yesu pale katika msukosuko mkubwa, Petro alisimama kwa ujasiri na panga akamkata sikio mtu mmoja, mtoto wa kiongozi mmoja mkubwa, sikio. Ni kwa ujasiri wa aina fulani aliamua kwenda kukata sikio. Lakini kwa nini baada ya muda sio mrefu sana akasita? Kwamba ule mwili ulikubali kupokea vitisho vilivyokuwepo mbele yake alivyokuwa akiviona. Lakini kwa nini mwili ulikubali kupokea vitu kama hivi? Kwa nini? Lakini tutaangalia baadaye. Yeye Petro alihofu. Kuna kitu ambacho nataka nikizungumze kingine pia, ni yetu kwamba twende kwamba alikuwa wapi huko Yesu alikomrudisha. Tukimwangalia Petro, Mwanafunzi wa kwanza aliyeweza kushuhudia kaburini kwa Yesu kwamba Yesu amefufuka. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura 24 mstari wa 11 na 12, anasema yeye alikimbia akaenda akafika mpaka kaburini. Naomba tusome mstari. Akaenda mpaka kaburini. Kwa nini? Kwa sababu bado pamoja na kwamba alimkana Yesu, lakini bado alikuwa na nia ya kutaka kujua habari za huyu Yesu. Kwa hiyo alikimbia mpaka kaburini kwenda kuangalia, akaficha kwamba kweli. Lakini wanafunzi wengine wale 10 wengine, 11 walikuwa wabaki 11, wale 10 wengine hawakufika pale kwamba alipokuwa anakwenda alikwenda pamoja na Yohana, Biblia inasema, lakini yeye ndio alifika mpaka kaburini akachungulia mle ndani. Hebu soma mstari wa 11 na 12.
Luka sura ya 24 mstari wa 11 mpaka 12. Hao waliowaambia mitume habari ya mambo hayo, maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao, wala hawakuwasadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vile vitambaa vya sanda tu, akaenda zake akiyastajabia yaliyotukia.
Bado Petro tunaona kwamba yuko bado upande wa Mungu, bado unaweza kusema kwamba hajamwacha Yesu, bado anafuatilia mambo ya Mungu, bado anafuatilia mambo ya Mungu. Hebu tumalizie hapo kwenye kitabu cha Yohana, somo letu la wiki iliyopita, Yohana sura 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Tunataka kumalizia hapo tuone kwamba sasa alikuwa wapi. Huko tunataka kujua alikuwa wapi. Huko ndiko Yesu alipokwenda kumtoa, kumrudisha. Kwamba pamoja na misukosuko yake yote ya maisha, lakini akafikia mahali fulani akawa hoi. Hebu soma.
Yohana sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanaeli na Kana ya Galilaya, na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu.
Asante, tukaishia hapo. Kwamba imefikia mahali fulani sasa akawa yeye alikuwa ni wa kwanza kuitwa kama mwanafunzi. Na pia tunaona kwamba akawa wa kwanza kwa kushawishi kurudia kazi yake ya kwanza. Kwa nini ilifikia hatua hiyo? Na alipokwenda kwenye kazi yake, Biblia inasema kwamba usiku mzima hawakupata chochote. Na yeye Petro pamoja na wanafunzi wenzake walikuwa ni mafundi wa kuvua samaki. Walikuwa wamebobea katika swala zima la uvuvi wa samaki. Na waliona kabisa kwamba majira mazuri haya ndiyo majira sahihi ya kwenda kuvua samaki. Wakaenda ndani ya bahari ya Tiberia ambayo ndiyo bahari ya Galilaya. Wakaenda kule na usiku mzima hawakupata chochote. Yeye akasema, alikuwa amekaa akasema, mimi sasa ngoja nirudi niende kuvua samaki. Lakini Yesu alimtoa huko akamwambia ni utakuwa mvuvi wa watu. Lakini imefikiaje sasa pointi kwamba sasa anaamua kwenda kuvua samaki kwenye kazi ambayo aliondolewa kule? Nilipenda niliulize kama swali, tuzungumze kama darasa. Ni wasomi. Nafikiri sipo siku moja Mungu atatujalia kanisa hili tutakuwa na madarasa kadhaa, ili kwamba wale waongofu wapya wawe na darasa lao na waongofu na watakatifu muda mrefu kila darasa, ili kwamba unapozungumza mambo tunakuwa tunakwenda pamoja. Kwa mfano sasa tukisema Biblia inasema hivi, kwa aliyeokoka juzi hawezi kwenda pamoja nasi. Lakini ipo siku Mungu atujalia tutakuwa na madarasa vizuri, kwamba hapa ni waliokoka kipindi fulani, hapa waliokoka muda mrefu na vitu kama hivyo. Lakini hebu wewe uliokoka hivi karibuni, inawezekana hujasoma sana Biblia, inawezekana huifahamu sana. Chukuliana na sisi tu na Mungu atakubariki kwa sehemu hiyo. Sasa tuliokwisha kusoma Biblia na kutafakari mambo haya, hebu tujadili. Wewe unafikiri kwa nini Petro aliamua kurudi kwenye kazi yake ya kwanza? Kwa nini? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naomba tuwe mic kwa ajili ya faida ya wengi. Hakuna ile wireless na hakuna eh?
Labda tu kwa kifupi, wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wa hivyo, kwa maana ya kwamba tukiona tu kwamba Yesu alileta matumaini kwa mambo ya mbinguni, pia bado walikuwa na mambo kama ya kwao. Walitamani wawe huru, maana wakati ule walikuwa wanatawaliwa, walikuwa na matamanio mengi ya hapa kwetu pia. Kwa hiyo kwa mfano, baada ya Yesu kufa hawakuelewa mambo mengi waliokuwa nayo. Waliona Yesu akifufua watu, waliona Yesu akifufua, akitoa chakula. Pale Yesu ametokea amekufa, walichanganya. Hakwenda tu Petro kwenda kwenye kuvua, alienda Mathayo. Mathayo ni mtu wa ushuru, sio mvuvi. Alienda Luka, walienda wote. Kwa hiyo nadhani kulikuwa na kwanza matamanio yao ambao walikuwa nayo walikuwa hawaelewi yanaendaje ya kwetu ya duniani, na pia walipata hofu, walishindwa kwa vitu kama hivi.
Asante sana. Amezungumza kitu ambacho nataka tukiweke wazi kwamba alikuwa na hofu ya maisha. Yeye ndiye alikuwa na mitume wengine walikuwa pamoja, akina Petro alikuwa na wenzake sita, yeye alikuwa wa saba. Yeye ndio aliamua kusema nirudi. Hebu soma mstari wa tatu, wa pili na wa tatu.
Yohana 21 mstari wa 2 mpaka wa 3. Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wana wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwa pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda pamoja nao.
Asante. Kwamba Petro alianza ile issue. Ina maana kama alivyokuwa kiongozi, kwa hiyo walimsikiliza, sema labda huku ndio tutapata maisha. Wafikia mahali fulani wamekata tamaa juu ya maisha. Yesu aliyekuwa akibariki mikate mitatu, wanakula watu karibu 3,000. Hayupo sasa. Haonekani, alikuwa anaonekana tu kwa kubiku katikati ya wanafunzi anatokea. Kile kipindi baada ya kufufuka alikuwa hayupo tena kama alivyokuwa anafanya kabla ya kufa kwake. Kwa hiyo wakaona maisha yanaanza kuwa magumu, wakaanza kuona hofu ya maisha. Na haraka sana wakafikiria habari ya huko nyuma alikuwa anafanyaje. Nataka kujifunza kitu kimoja hapa. Hata kama tumejifunza, waliporudi pale, walipovua, lakini hawakufanikiwa, hawakupata ile kanani, hawakupata samaki. Kwa nini hawakupata samaki? Ni kwa sababu walikwenda kwenye kazi ambayo sio ya kwao. Walikwenda kwenye kazi ambayo sio ya kwao. Yesu aliwaita na akawatenga kwa ajili ya kazi maalum. Lakini walipokutana na hofu, mwili ulipokubali hofu ya maisha, mwili ukawatuma warudie kazi za zamani. Na walipokwenda kule usiku mzima hawakupata chochote. Tunajifunza nini hapa? Katika maisha yetu ya kawaida, Mungu ametuita kila mmoja kwa namna yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Yesu amekukuta wapi? Petro alikutwa akivua samaki. Akaambiwa toka twende pamoja na mimi. Inawezekana sisi pia tumeitwa, kila mmoja ameitwa kutoka katika kituo kadhaa. Inawezekana ulikuwa ni mlevi, inawezekana ulikuwa ni mzinzi, Yesu akakuita kule. Inawezekana ulikuwa ni mfanyabiashara wa magendo, madawa ya kulevya, inawezekana. Inawezekana ulikuwa ni mtu mzururaji mitaani. Inawezekana ulikuwa na sifa kadhaa ya kadhaa, ambapo katika hiyo ilikuwa inakupatia maslahi ambayo sio sawa sawa. Inawezekana pia ilikuwa ni maslahi sawa sawa, ni njia nzuri ya kupata pesa. Lakini Yesu alikuita kule ili uifanye kazi ya Mungu na akakupa la kufanya. Sasa inawezekana kuna kipindi fulani ambacho Yesu anataka utumie elimu anayokupatia, anakuacha peke yako uweze kutumia imani anayokufundisha. Siku moja nilizungumza hapa kwamba kila anachokufundisha Yesu lazima atakipima, hata atakupa mtihani wake. Na inawezekana katika mtihani ukajiona kuta kama labda uko peke yako, na shetani akapata nafasi ya kushawishi kwamba wewe huna Mungu, ulimwacha Mungu, labda umefanya hiki na hiki, ukakubaliana na huo ushawishi wa shetani. Lakini Mungu mara zote anatufundisha kila siku. Akitaka kukubariki katika jambo fulani, anakubariki, anakupa mafundisho ili usimame katika hayo. Na anapotaka kuitumia imani, wakati mwingine anakuacha, anakuwa kama vile hayuko pamoja na wewe. Na usipoangalia utakata tamaa. Utasema ya, inawezekana kweli Mungu hayupo, ukaamua kurudi kule nyuma. Kitu ambacho nataka kujifunza hapa ni kwamba ukirudi nyuma, ukirudia mambo ya nyuma na Mungu amekuita kwa makusudi, huwezi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanikiwa.
Sasa mwenzako wako ibadani akasema hapana, sasa hivi wako ibadani, ngoja mimi nikimbie nikafanye shughuli ile na ile na ile na ile. Hakuna mtu mwenzako wako ibadani. Kweli kabisa huwezi kufanikiwa kwa sababu Mungu amekuita kwa makusudi, ili katika yale makusudi yake wewe upate kupata faida na Mungu atukuzwe kupitia wewe. Inawezekana wakati mwingine mambo ni magumu kidogo katika maisha yako, lakini ukaanza kufikiria jinsi gani sasa nifanikishe. Biblia inasema kwamba bado unayo nafasi ya kumtumainia Mungu. Sasa kwa kwamba ipo sababu ya kumshirikisha mambo, sio kwamba hayajui, lakini tunayo nafasi ya kumshirikisha kwamba Bwana Yesu wewe. Wakati mwingine unataka twende kwa Bwana Yesu katika namna fulani ya urafiki, kumwambia Bwana Yesu, uliniita katika hiki, mbona jambo hili liko hivi na hivi na hivi na hivi. Kukana Bwana Yesu kuongea naye. Inawezekana ikawa ni jambo gumu kwa wakati kuanza, lakini unapoanza utapata nguvu mpya, utapata neema kuwezesha kushinda hiyo hali uliyo nayo, kwa sababu ukirudi kule nyuma hutafanikiwa, kwa sababu Yesu hatakusaidia, shetani hatakusaidia, so utakuwa uko katikati. Amesema katika kitabu cha Ufunuo anasema kwamba ni heri uwe baridi ama uwe moto kuliko kuwa baridi na moto kwa wakati mmoja, kwa sababu sehemu zote mbili hazitakusaidia. Hapo najifunza kitu kimoja kwamba usirudi nyuma, usirudie mambo ya nyuma, kwa sababu ulipookoka ukajazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alikupa kitu ndani mwako cha kufanya. Hiyo ni kazi ambayo Mungu amekupa uifanye kwa uaminifu. Katika hiyo Mungu atajitukuza. Ukiacha sio rahisi sana kufanikiwa. Na katika jambo hilo kwamba tutafanikiwa tutakaposimama katika nafasi ambayo Mungu ametupa, tusikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunakwenda kwenye nafasi yetu. Hebu some kitabu cha hicho kitu tulikuwa tunasoma sasa, kitabu ambacho tusome Yohana sura ya 21 mstari wa 15. Hebu anzia hapo mstari wa 15. Soma mpaka nitakapokuambia basi.
Yohana sura ya 21.
Kwa hiyo kama jana kusoma niweke tu wazi kwamba Petro alikuwa amerudi huko alipokuwa ametolewa, alirudi. Kwa hiyo alikuwa amekata tamaa, amerudi. Huyu alikuwa amekubali kukata tamaa, amerudi kule kwenye kazi yake ya kwanza. Lakini kwa sababu Yesu alikuwa ameweka kitu ndani mwake, Yesu aliendelea kumfuatilia. Kama jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anakufuatilia katika mambo kadhaa ya kadha. Roho Mtakatifu wakati mwingine anatumia watumishi mbalimbali kumfuatilia. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anasema naye kwa njia mbalimbali unapokuwa umeanza kupoa katika kazi, katika nafasi ambayo Mungu amekuitia. Hebu kaa kidogo. Wakati mwingine Mungu amekuita kwa ajili ya uimbaji, yamkini ukaanza kupoa, ukaanza kujisikia, ukaanza kupoa hata uimbaji. Wakati mwingine hata Mungu amekuita kwa ajili ya kuwafariji wengine, ukaanza kupoa. Wakati mwingine ukajikuta Mungu amekuita kwa ajili ya kuwatia moyo watu, kuomba kwa ajili ya kanisa, kuomba kwa ajili ya madhabahu, kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Hata kila Mungu amekuita kwa ajili ya utoaji. Mungu amekupa kipawa maalum kwa ajili ya utoaji. Unafikia mahali fulani unakata tamaa, unasinyaa nyuma. Mungu atakufuatilia kwa sababu ameweka kitu ndani mwako. Atakufuatilia kwa njia yoyote ile ili akurudishe kwa ajili ya kazi yake. Kwa anapokufuatilia wakati mwingine anaweza kufuatilia kupitia madhabahu. Ukasema huyu mtu ameandaa mahubiri kwa ajili ya Mungu. Usiseme hivyo kwa sababu utakuwa na moyo mgumu. Wakati mwingine unaweza kuwa unaongea na rafiki yako ama jirani yako ama mpendwa mwenzako, akazungumza mambo ambayo wewe unayafanya, akasema huyu bila shaka ameandiwa kwa ajili ya Mungu, ukamchukia bila sababu. Lakini Mungu anakufuatilia ili urudi kwenye kazi aliyokuita, kwa sababu hiyo kazi aliyokuitia ndiyo yenye baraka ya kweli, ndiyo yenye baraka ya kweli. Kama Mungu amekupa kitu moyoni kizuri na unajisikia moyo wako unayo furaha kufanya kazi fulani ya Mungu, hiyo Roho Mtakatifu ameiweka wazi kwako, ifanye kwa juhudi zako zote kwa muda ambao Mungu anakupa. Alafu tunapokutana hapa tunatiana moyo. Na ndio maana nasema kwamba lazima tukusanyike ili tutiane moyo. Kwenye kila mtu kwa huduma yake aliyopewa, tunapokutana hapa tunatiana moyo. Kama wewe ulikuwa na huduma hii, mwenzako na huduma hii, mwenzako na huduma hii, tunapokutana hapa tunatiana moyo kusonga mbele. Lakini hiyo katika huduma yako unasikia bado umechoka, umeumizwa, umeteswa na ujihisi kule. Tunapofika hapa tunatiana moyo, tunafarijiana, tunaombeana. Jamani, shida hii kitu ambacho tunawekeana mikono, tunawekeana mikono, naomba. Ndivyo utaratibu wa Mungu ulivyo. Sasa ukijikuta umeanza kurudi nyuma na hutaki kuja kwenye ibada, sio rahisi, sio rahisi sana kufanikiwa. Bwana asifiwe. Unajikuta unafanya kazi sana, lakini mafanikio ni madogo sana ama hakuna.
Inawezekana ukakesha sana kufanya kazi ukifikiri kwamba utafanikiwa, mwisho wa siku unakuta ni zero. Na unafikia unaanza ukaanza kulani, na ndio mbinu za Ibilisi ili uweze kumwacha Mungu. Lakini asante Yesu kwa sababu anakutafuta hata leo. Si unajua hapo ulipo leo, unajua uko wapi, na unajua kwamba umeamua kurudia yale mambo ya nyuma. Ndio maana wakati mwingine mambo ya Mungu ufanye, ndio wakati mwingine mambo ambayo Mungu anataka uyafanye kwa ajili ya mwili wa Kristo ufanye, kwa sababu umekata tamaa, umekuwa na hofu ya maisha, unaogopa. Ndugu yangu, hata ukiogopa haitakusaidia lolote, haitakusaidia lolote, kwa sababu ukiogopa bila kuchukua hatua utaishia kuharibikiwa. Wokovu wako utakwisha, inawezekana ukamkosea Mungu, inawezekana ukaenda jehanamu. Lakini usiruhusu woga. Mungu anapokufuatilia, wakati mwingine wazee wanaweza kufuatilia hata nyumbani kwako, wakati mwingine hata shemasi atakuja nyumbani kwako, wakati mwingine hata kiongozi wa vijana kuja kijana mwenzako, vipi, mbona ufiki kwenye ibada? Kijana mwenzako tumekubaliana twende sokoni, mbona ukuja? Kijana mwenzako mbona ukuja? Kwa hiyo wanapokufuatilia ni Yesu anataka kukurudisha kwenye huduma aliyofanya nini? Kuitia. Kwa hiyo usifikiri kwamba wananifuatafuata sana. Ukifikiria kusema hivyo, basi utajikuta kwamba unaharibikiwa. Bwana asifiwe. Sasa nataka tumuone mwenzetu alipoambiwa arudi alifanya nini. Hapo tunataka tujifunze sisi kwetu leo. Chukua mfano kwamba Yesu alipomwambia Petro, alipomrudisha kulingana na somo letu, alifanya nini Petro? Na sasa kufuatwa na Yesu na Roho Mtakatifu na watu wengine kwa Roho Mtakatifu, tunachukua hatua gani? Wengine wanaamua kuasi kanisa. Mchungaji alikuwa anafundisha hapa leo, anasema kwamba kuna mpendwa mmoja watumishi wa Mungu wakamwombea sana, akapata baraka, akapata mipesa ya kutosha, asitoe fungu la kumi wala shukrani mbele za Mungu. Mungu akaamua amfuatilie kupitia viongozi wa kanisa. Ndugu yetu, vipi hujapata ile kazi? Nilipata. Baadaye hao wananifuatilia kwa sababu hizi hela ni za kwangu. Sio kweli, hizo hela sio za kwako. Yaani hizo hela sio za kwako mpendwa, sio za kwako. Yaani hivi ulivyo sio wewe, sio vya kwako. Hata afya ulio nayo sio ya kwako. Inawezekana baada ya kuwa na afya nzuri, umekuwa uko smart kabisa, una nguvu za kutosha, hata kushughulika kazi za kanisani hufanyi. Hiyo unazo nguvu za kutosha. Sasa Yesu atakufuatilia ili urudi kwa ajili ya utumishi aliyokuitia. Unawezekana baada ya hapo ukaanza kupambana na viongozi wanaokufuatilia. Ukipambana unaumia mwenyewe, kwa sababu Mungu anakupenda urudi. Ifanye kazi aliyeiweka ndani mwako, unajua. Bwana asifiwe. Labda niulize kitu kimoja kabla tujasoma. Kwa nini tunajazwa Roho Mtakatifu? Wangapi tumejazwa Roho Mtakatifu? Karibu kanisa zima, na wachache sana ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu. Wewe unafikiri kwa nini umejazwa Roho Mtakatifu? Katibu wa kina mama, kiongozi, yes, karibu.
Bwana
Amina.
Roho Mtakatifu kuweza kukabiliana na mambo magumu ambayo yako.
Asante kukabiliana na mambo magumu. That is one. Hiyo ni moja. Mwingine? Kwa nini umejazwa Roho Mtakatifu? Kabiliana. Mwingine? Naomba tuzungumze kama kanisa. Wewe si umejazwa Roho Mtakatifu? Ili hata siku moja Roho Mtakatifu umekuja kwangu kufanya nini? Kama hujui lazima muulize leo kwamba umekuja kwangu kufanya nini? Alafu atakwambia. Mzee Ezekiel. Amina.
Ili tuweze kukaa karibu na Mungu wetu, maana Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu wetu.
Amina. Kila mtu ana jibu lake, si ni kweli eh? Kila mtu anasikia ana jibu lake. Sasa nataka nisikie majibu yenu. Hao mtu amesema hivi. Aha, mwingine? Vijana mpo mkanisani? Vijana. Vijana mpo? Vijana mpo? Si nataka kuona kuolewa? Kweli si kweli? Mmoja tu, wengine hawataki. Karibu. Hao yani wa kwangu ni vijana wangu wanafahamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunajazwa Roho Mtakatifu moja kabisa ili tupate uwezo wa kuweza kushinda dhambi. Maana na pia kutoa fungu la kumi ni dhambi mojawapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Okay.
Asante. Kila mtu anayojibu. Na nataka kusema basi mtu wa mwisho.
Anasema Roho wa kweli akija atawafundisha ili awatie katika kweli yote.
Okay. Hebu soma kitabu cha Yohana sura ya 16, naomba moja nisome pale. Yohana 16 mstari. Ni kitu ambacho kimeingilia tu katikati, naomba tukimalizie kabisa. 16:13.
Yohana sura ya 16 mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Asante. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni pamoja na kitabu zote tulizo nazo, lakini yeye ndiye anayetuongoza katika maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Yeye atakayetuongoza katika ile kweli au kusudi la Mungu ndani mwetu. Kwamba usipokubali maongozi ya Roho Mtakatifu, naye anathibitisha kwa amani ndani ya roho yako, usipokubaliana na hicho kitu, sio rahisi sana kufanya vizuri. Sio rahisi sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anao sababu ya kukuongoza unapokuwa umekosea, anakuja kukuongoza kwa njia mbalimbali, wakati mwingine hata kukukemea, hata kukuelekeza, hata kuwatuma watu kuja kukurudisha katika utaratibu ambao Mungu amekuitia. Sababu Roho Mtakatifu anapokuja ndani mwako, na maana umepewa muhuri wa kuthibitika kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, wewe unakwenda mbinguni. Yaani ndio sababu kama hujajazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapokuja ndani mwako, haji tu kwa ajili ya kutembea kama amekosa mahali pa kutua. Hapana, anakuwa umewekwa muhuri, umewekewa muhuri, sio katika kitabu cha Warumi, umepewa muhuri, umegongwa muhuri kwamba wewe ni mali ya Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Na mambo yako yote ni yale ambayo Mungu anataka uyafanye. Kama ni kazi, ni zile kazi ambazo Mungu anataka uzifanye. Ndio maana tunashauriwa sana hata tunapofanya katika shughuli zetu za kawaida, ni vizuri kumshirikisha Mungu kwamba Mungu, nina mipango hii na hii na hii na hii. Nataka nifanye biashara hii na hii na hii na hii. Nataka ninunue hiki na hiki na hiki. Mungu, nipe kibali katika ambalo naona ni vyema nilifanye. Kwa sababu tumekuwa ni mali ya Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tumekosea kufanya sasa na Mungu, Mungu anaturudi, anatufuatilia. Hata kama ukijificha wapi, Mungu atakufuatilia ili urudi. Kwa nini hujatoa fungu la kumi? Kwa nini hujashukuru? Mungu anakufuatilia. Sasa ukikataa wanakuacha, lakini Mungu anakufuatilia. Kwa hiyo tu mali ya Mungu. Kwa hiyo unachokifanya kwamba Roho Mtakatifu atakufuatilia. Sasa twende kwenye sura, tusome mstari wa kwanza mpaka wa tatu, ya. Soma pale. Ya muda wangu umeshakwisha tayari. Yohana 21 mstari wa 15 mpaka wa 10. Hebu anza 21, 15, anza 15.
Tusoma katika jina la Yesu.
Amina.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo.
Haya. Unaweza ukaendelea kusoma mpaka sura mpaka mstari 25, lakini hapa tunataka kuzungumza kwamba ni kile kipindi ambacho Yesu alikuwa anatengenezea kifungua kinywa. Wamekula, ilikuwa Biblia inasema kwamba ilikuwa ni samaki mmoja na kipande kimoja cha nini? Cha mkate. Wakala watu 7. Kipande cha samaki mmoja na kipande na mkate. Ili kiuhalisia mnaweza mkala watu 7. Na sio rahisi. Mimi mwenyewe nakula mkate mzima karibu robo tatu. Mke wangu anafahamu, niko wapi? Ameshakuja muda. Watu wangu hapa wanajua. Huwa nakula. Sasa Biblia inasema kwamba ni mkate na samaki wakala. Walipokula wakasikia burudani. Ndipo Yesu akamwambia Petro, huyo aliyekuwa ameenda kuvua, na akamwambia, Simoni wa Petro, Kuliko hawa? Kuna kitu ambacho nilikuwa nikiandika kwa sababu ya muda wangu umekwisha, kwenye kisomo moja kwa moja. Kumpenda Mungu, ukisema wanipenda lisha kondoo wangu, kulikuwa kuna kitu kwamba kama unampenda Mungu, kama unanipenda Petro, nitumikie. Ukiangalia ile neno wanipenda, lisha kondoo wangu, kwamba kama kweli Petro unanipenda, nitumikie. Na kumtumikia Mungu ni kufanya nini? Unaposema unamtumikia Kristo, maana yake nini? Maana yake ni kwamba unafanya kitu ambacho Mungu amekupa ufanye. Nimesema pale mwanzo kwamba tunaposema ninampenda Mungu, ni kweli. Kumpenda Mungu kunaambatana na kumtumikia. Kwamba Petro akaambiwa kwamba unanipenda? Sasa mimi nakupenda, wewe wajua nakupenda. Lisha. Kwamba huwezi kusema ninampenda Mungu wakati hufanyi kazi. Kwa hiyo Petro alirudishwa huko alikokuwa amekwenda kutokumtumikia Mungu. Akarudishwa ili aende akamtumikie Mungu. Amtumikie Mungu katika nini? Amtumikie Mungu katika lile ambalo Mungu amelifunua ndani, ameliweka ndani mwake. Kwa sababu asipomtumikia Mungu katika ile aliyoweka ndani mwake, hatafanikiwa. Ndio nilikuwa nasema na kazi katika maisha ya kawaida kwamba tulipookolewa kwa Roho Mtakatifu tumepewa jukumu sahihi la kufanya mbele za Mungu. Pamoja na changamoto zote za maisha, watoto wale nini, wanywe nini, mke wangu avae nini, mume wangu avae nini, vitu kama vitu vinatuzunguka, lakini nini ambacho Mungu amependa nifanye kwa ajili yake? Inawezekana umesahau, sasa hivi unafanya vitu vingine ambavyo sio vya ulivyoagizwa na Mungu. Inawezekana umezama sana katika kufanikisha mambo ya kifamilia, lakini yale mambo Mungu alitaka ufanye ufanye. Yesu anakwambia njoo, ni njoo ulishe kondoo wangu. Nilikuwa nimeandika kitu kimoja hivi hapa. Mara nyingi tunaangukia kwenye hasara au majuto, hata masumbufu. Narudia tena, mara nyingi tunaangukia kwenye hasara au majuto, hata masumbufu, kwa sababu ya kutamani na kufanya yale tuliyoyaacha kabla ya kuokoka. Tunatamani sana kufanya yale mambo, kwa sababu labda ulikuwa ukifanya vile unakuwa unafanikiwa katika mambo kirahisi rahisi sana, lakini unapokuja mbele za Mungu unaona kwamba vitu vya Mungu lazima viende katika utaratibu wa Mungu. Katika Mungu kuna kushuka na kupanda, ni taratibu za wokovu, kwamba huwezi kupanda tu. Kuna watu wengine wakaandika na wimbo fulani, wakawa wanaimba wimbo fulani, sema wanaimba hivi, tambalale kwa Yesu tambalale. Mshasikia wimbo? Ni kweli tambalale? Tusidanganyane, tusidanganyane. Tambalale kwa Yesu tambalale, tambalale kwa Yesu tambalale. Anaimba mpaka anatoka jasho hapa mpaka pale. Kwa hiyo mtu kama huyo hawezi, anapokutana na misukosuko hawezi kujua kwamba sasa hapa ni wakati wa mimi kutumia imani niliyopewa. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakuacha, lakini anakuacha uende utumie imani hiyo. Wakati mwingine anakushika, hata akikuachia mwenyewe, lakini anakushika kwa, anakuzungusha kwa mkono wake wenye nguvu. Kwa hiyo ipo nyakati tunazopita katika vipindi vizito vya kutumia imani tuliyopewa, lakini katika imani isitufanye turudie huko tulikokuwa tunafanya. Inawezekana ulikuwa unafanya biashara ya magendo, ukafanya unakatili katili watu na vitu kama hivyo, ukasema maisha yamekuwa magumu, ngoja niende kule. Hapana, rudi kwa Bwana Yesu ili akusaidie. Jitambue wazi kuwa wewe ni kwa ajili ya Kristo. Na kama ukijua kwamba ni kwa ajili ya Kristo, jifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu. Jifunze. Jifunze. Hii swala la kumsikiliza Roho Mtakatifu ni hatua ya kujifunza. Kujifunza kama jinsi ambavyo mtoto mchanga anapozaliwa akikaa na mama yake ataendelea kujifunza sauti ya mama yake siku hata siku na ataielewa vizuri. Lakini ile siku ya kwanza Hata elewa kwamba ni sauti ya mama yangu. Lakini kadri anaendelea kukaa na mama yake, na huyo mama kama ataamua baada ya kumzaa akamweka sehemu nyingine, akaelewa mtu mwingine, huyu mama aliyemzaa hawezi kutambuliwa sauti yake na yule mwana. Kwa nini? Kwa sababu yule mtoto yuko nje ya mama yake. Kwa hiyo mtoto anapokaa na mama yake anajifunza tabia ya mama, anajifunza sauti ya mama, anajifunza maelekezo ya mama, anajifunza maelekezo ya wazazi. Ndio maana wanasaikolojia walioko duniani wanasema kwamba ni vizuri mtoto kukaa na wazazi wake katika umri wake wa kujifunza ambao sio chini ya miaka, wanasaikolojia mko hapa, si miaka 8 sijui, miaka ya mingi ya karibuni, kwamba ni kipindi ambacho anatakiwa akae na wazazi. Na sio Biblia ikasema kwamba mtoto umlee impasavyo, mfundishe
Mlee katika njia ipasayo.
impasavyo, hata isahau hata atakapokuwa, mfundishe. Ina maana unapomfundisha akiwa mtoto mdogo anaelewa kiasi fulani. Sasa sisi tu watoto kwa Bwana Yesu. Amina. Kwa hiyo ukikaa na Roho Mtakatifu ndiye anayekufundisha katika Yohana sura 16 mstari wa 3 wa 13, 16, 13, kwamba Roho Mtakatifu ukikaa naye anakufundisha ikupasalo kufanya. Usipokaa na Roho Mtakatifu kweli kabisa hutaelewa ikupasalo kufanya. Unajikuta kila siku unajikanyaga kanyaga, mara huku umekwazika, mara huku unakwenda kuwekewa mikono na watu fulani, mara huku unaenda kuombewa kupigiwa mateke, mara huku unaombewa kupuliziwa. Utakaa unatangatanga huku hakutoshi, huku hakutoshi, huku hakutoshi, kwa sababu hujakaa mikononi mwa Mungu ili uyafanye yale uliyoitoa kwa ajili ya Mungu. Unafikiri kwa nini watu wanatangatanga? Ni kwa sababu wavivu kusimama kukaa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Muda wangu umekwisha. Kwa sababu ni Sunday school, naomba nichukue dakika 3 niulize kama kuna mtu mwenye swali. Karibu. Okay, hakuna swali. Mimi na swali. Unafikiri leo umejifunza nini katika somo la leo? Leo umejifunza nini katika somo la leo?